Ndugu zangu na wananchi wenzangu wakazi wa jiji la Dar es Salaam, kwanza nianze kwa kutoa pole juu ya hofu inayoendelea katika mji wetu, hususan kupitia janga kubwa la kidunia la ugonjwa wa corona. Ninafahamu kila mmoja wetu kokote kule aliko anaendelea kuchukua tahadhari kama ambavyo tumeelekezwa na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba si tu kwamba tumezuia, bali tumeokoa maisha yetu na maisha ya ndugu zetu wanaotuzunguka. Ninafahamu ya kwamba yeyote yule anapojisikia homa, mafua, hulazimika kwenda kwenye kituo cha afya, dispensary, zahanati na wakati mwingine kwenye duka la dawa kununua dawa. Lakini ndugu zangu, nilifahamu kupitia janga hili la corona, uwezekano wa mtu mwenye dalili hizo kuwa na ugonjwa wa corona na kuambukiza watu wengine ni mkubwa, kupelekea hatua ya kuwachukua watu wote waliopita katika maeneo husika na kuwaweka karantini, jambo ambalo linapoteza nguvu kazi na kutupelekea kuwa na uhaba wa madaktari na manesi kama tusipokuwa waangalifu. Nimeona ni vyema tuje na mbinu mbadala ya kutenga hospitali 25 katika mkoa wa Dar es Salaam ambazo hizo zitatumika kwa mtu yoyote mwenye dalili ya homa kali na mafua makali, hasa yule ambaye anahisi atakuwa na virus wa corona. Ziko hospitali za private na ziko hospitali za serikali, ndani yake zikiwemo hospitali za rufaa za mikoa zote, manake Amana, Temeke na Mwananyamala. Na ndani yake katika hizi hospitali tumechagua kila wilaya, nikianza na wilaya ya Ilala tuna hospitali 8, Temeke tunazo 4, Kinondoni tunazo 6, Ubungo tunazo 4, pamoja na Kigamboni tunazo 3. Katika hayo maeneo utakapofika utawakuta wataalamu wetu waliofundishwa, watakupokea na kukuhudumia kwa kupima magonjwa mengine ikiwepo malaria, homa na mafua. Na pale unapobaini ya kwamba huna magonjwa yote hayo, basi wao ndio wenye mamlaka ya kuwasiliana na maabara ya kitaifa ili kuweza kuchukua sample na kukupima kuona kama kweli ndugu yetu umeathirika na virus wa corona. Lengo ni kukusaidia wewe mwananchi unayehisi kuwa unaumwa na hasa hisia zikikupelekea kwenye ugonjwa wa corona, basi uende katika hizo hospitali na wataalamu wetu wataweza kukuhudumia kwa haraka zaidi. Kwa nini tunafanya hivi? Tumeamua kuchukua jitihada za kulinda wataalamu wetu huku tukikulinda na wewe, ili tusije tukawa na mnyororo wa watu wengi wanaotakiwa kwenda karantini na kupoteza nguvu kazi katika utumishi huu wa kipindi hiki ambao tunapambana na ugonjwa wa corona. Lakini jambo la tatu, naomba kushukuru sana Wizara ya Afya na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia magari ya ambulance mawili kila wilaya na magari ya kusaidia hizi timu zetu mawili kila wilaya. Maanake tunapata magari mapya yanayokuja katika mkoa wa Dar es Salaam zaidi ya magari 20. Lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi hata mmoja anapoteza maisha kwa kukosa huduma, labda ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ombi langu kwenu, usiwe na hofu wala usisite kutoa taarifa unapoona dalili. Tukikuwahi mapema ni rahisi zaidi kuokoa maisha yako. Ukija umechelewa, unaweza kuwapa kazi madaktari wetu kukamilisha ndoto ya kuendeleza maisha yako ndani ya nchi yetu.